Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo na karibu sana msikilizaji katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala hii inajikita katika dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Kukuletea makala hii mimi ni Yusuf Michael Mazim na mwenzangu hapa ni Mary Goret Richard, na leo hii Haba na Haba inatizama udumavu wa mwili na akili nchini Tanzania, hasa kwa watoto walio na umri chini ya miaka 5.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Wataalamu wa afya wanathibitisha kwamba udumavu ni tatizo nchini, na kwa watoto tatizo hili halitokani na njaa bali ni kukosekana kwa lishe bora.
Hatuna matatizo ya chakula kusema kwamba chakula ndicho kinachosababisha au uhaba wa chakula unasababisha mtoto adumae. Ni utaratibu wa kumlisha huyu mtoto.
Ingawa jitihada zinaonekana kufanywa, lakini upo wasiwasi zaidi wa kuendelea kupoteza maisha ya watoto wengi kutokana na tatizo hili.
Tutapoteza watoto 1,730,000 kama hatufanyi kitu, lakini na uchumi wetu pia utashuka.
Sasa tunawezaje kuwa na jitihada mpya ama za ziada za kupunguza au kuondoa kabisa tatizo la udumavu nchini Tanzania?
Ndio swali letu kubwa leo katika makala hii ya Haba na Haba. Kushiriki nasi, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba.
Hapa studio tunaye pia Halima Kasim ambaye atatupitisha kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa, Halima, unaweza kutuambia ukubwa wa tatizo hili ukoje hasa hasa kitaifa, wewe ukiwa umepitia pitia tafiti mbalimbali?
Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii za mwaka 2010 kuwa asilimia 42 ya watoto chini ya miaka 5 wamedumaa. Hali hiyo inatajwa kusababishwa na ukosefu wa lishe bora, ambapo kwa mujibu wa tafiti za hivi karibuni za shirika la kimataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 zinazoongoza kwa kuwa na hali mbaya ya lishe duniani, huku kwa Afrika ikishika nafasi ya tatu. Afisa mwandamizi wa mradi wa lishe wa Mwanzo Bora nchini Tanzania, Bi Laureta Lucas, anasema kwa Tanzania tatizo la udumavu halitokani na upungufu wa chakula, japo upungufu wa chakula unachangia kwa kiasi. Anasema tatizo ni mtindo wa ulishaji wa chakula.
Kitu kikubwa sana ambacho tumegundua ni kwamba shida kubwa ipo kwenye ule mtindo wa ulishaji wa watoto, haswa wanapofika miezi 6.
Naitwa Isaac Somanda Ndasa. Hatuna matatizo ya chakula kusema kwamba chakula ndicho kinachosababisha au uhaba wa chakula unasababisha mtoto adumae. Tatizo linaloonekana hapa ni mfumo, ni mpangilio, ni utaratibu wa kumlisha huyu mtoto.
Mikoa ya Dodoma, Rukwa, Lindi, Iringa, Mbeya na Singida inatajwa kuwa na viwango vikubwa vya udumavu nchini Tanzania. Maafisa wa serikali wanaoshughulikia masuala ya afya, maendeleo na lishe wanaona utamaduni na tabia za watu ni chanzo cha kutopanga lishe bora kwa mama mjamzito na watoto, kama anavyotanabaisha Priska Butuyuyu ambaye ni mratibu wa uzazi na watoto mkoani Mbeya.
Utamaduni unaweza kuwa na nafasi, lakini pia tunaweza kusema pia na tabia ya maisha ya kila siku ya watu na maeneo wanayoishi. Utamaduni, kwa mfano, kumekuwa na makabila ambayo yanazuia kina mama kula mayai, wakati mwingine kula hata nyama, kula maziwa, kwa wengine wakiamini kwamba mama kila mayai mtoto atanyonyoka nywele. Lakini pia wengine wanaimani kwamba mama akitumia vyakula zaidi atazaa mtoto mkubwa, na kwa hiyo mama atashindwa kuzaa kwa njia ya kawaida.
Asante sana Halima Kasim kwa tafiti hizo na maelezo yaliyoendana na taarifa hiyo. Tunaweza kusema tatizo hili lina ukubwa wake unaosababishwa na ukosefu wa lishe bora.
Kuthibitisha hilo, twende mkoani Dodoma. Kwa mujibu wa utafiti wa afya na demografia Tanzania wa mwaka 2010, mkoa huo unatajwa kuwa na lishe duni nchini Tanzania ukiwa na asilimia 56, ambacho ni kiwango cha juu cha kitaifa cha asilimia 42.
Akiwa mkoani humo, mwandishi wetu Simeo Makoba amekutana na familia hii yenye mtoto mwenye udumavu. Lengo kubwa ni kubainisha uhusiano uliopo kati ya ukosefu wa lishe bora na udumavu kwenye familia hiyo.
Ni muda wa mama wa familia hii anayeitwa Mama Masumbuko wa kuandaa chakula cha watoto.
Anahuzunishwa na hali aliyonayo mtoto wake Masumbuko iliyotokana na udumavu wa mwili na akili pia.
Mtoto wangu huyu yani hana kumbukumbu tu ya kukumbuka kitu ambacho unamwambia, hana kabisa, mpaka yani upige kelele sana ndo aje afanye hicho kitu.
Aligundua kuwa mwanaye kaasiriwa na udumavu baada ya kuona hali yake ya utambuzi kuhusu mambo mbalimbali siyo ya kuridhisha na haongezeki kimo ikilinganishwa na watoto wengine.
Unachomtuma mtu kitu anasahau. Kukua kwenyewe aende haraka, alikuwa hakui, ameng'ang'ania tu hapo hapo, amedumaa.
Mtoto huyu ambaye inaelezwa na wazazi wake kuwa kwa sasa ana miaka 9 ya kuzaliwa, mwonekano na kimo chake ni kama mtoto wa miaka 3.
Vyakula tunapata vidogo, tunakula tu kwa miezi michache, baadaye tunaanza kusumbuka. Nakimbizana huko huko, mara nyingine vyakula watoto wanakula kwa siku, vyakula mnapunguza.
Hata hivyo, Mama Masumbuko anasema baada ya kupatiwa elimu na wataalamu wa lishe, hali kwa sasa ni tofauti katika nyumba yake, kwani watoto wengine wanaomfuata Masumbuko wana afya njema kabisa.
Kipindi cha nyuma kwa kweli tulikuwa tuna hali mbaya sana, lakini kwa wakati huu tunajua kabisa mboga za majani zinatunza mwili. Ndio maana tukafuatilia sana mafundisho haya, tukasema haya yanatusaidia kuhusu kulea watoto.
Haruna Majaliwa ni baba mzazi wa Masumbuko.
Alikuwa hapati chakula inavyotakiwa, kwa hiyo ikapelekea mpaka dakika za mwisho tukawa tumegundua amekuwa na tatizo la udumavu wa akili.
Unamsaidiaje sasa kwa sasa?
Sasa tunahangaika, ndio hivyo. Hata hivyo kidogo amerudi kwenye hali ya nzuri kidogo. Tunaendelea kuwajibika kulingana na hali iliyopo.
Ili kukabiliana na hali hiyo, wadau mbalimbali wamejitokeza mkoani Dodoma kutoa elimu ya lishe katika jamii, na baadhi ya wadau hao ni shirika la kimataifa la Africare kupitia mradi wake wa Mwanzo Bora. Nimezungumza na mratibu wa mradi huo wa Mwanzo Bora, Bi Priska Msongo.
Tumefanya mafunzo mbalimbali katika ngazi tofauti. Tumeweza kuwafundisha maafisa lishe na pia tumeweza kuwafundisha wakurugenzi wote, na si kuwafundisha, kuwapa elimu ya kutambua kwamba wao swala la lishe walichukulieje, kwamba walipe kipaumbele kwa namna tofauti. Na pia tumeweza kuwafundisha watu wa huduma. Hawa ni wahudumu ambao wana kipaumbele sana katika mradi, kwa sababu wanaenda chini kabisa kwenye ngazi, kwenye nyumba kuweza kutoa elimu ya lishe.
Mary Boniventure ni afisa lishe wa mkoa wa Dodoma. Yeye anabainisha kuwa pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuondoa tatizo hilo mkoani humo, bado kuna changamoto mbalimbali zinazokwamisha kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Japo tuna wenzetu au mashirika mbalimbali ambayo tunafanya nayo kazi, lakini bado hizi changamoto hatujaweza kuzitatua kwa sababu ni kubwa, na tatizo la lishe kwa mkoa wa Dodoma ni kubwa.
Ni Simeo Makoba kutoka mkoani Dodoma na taarifa hii kuhusu familia ya Haruna Majaliwa na mtoto Masumbuko, majina ambayo si halisi katika taarifa hii ili kumlinda mtoto aliyeathirika. Mary, tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba pia mtindo wa maisha na utamaduni una mchango kwa kiwango chake kuongeza kasi ya udumavu nchini.
Mwandishi wetu Amani Mbilo akiwa Mbeya kwa ufupi analileta hilo baada ya kukutana na mama huyu aliamua kumwachisha mtoto wake kunyonya mapema sana, na hii ni kwa sababu utamaduni unamuongoza kuamua kumwachisha mtoto wake kunyonya ikiwa anakuwa na uwezo wa kula vyakula vingine.
Nilimwachisha kutokana na kuwa alikuwa anaweza kula chakula na afya njema, nikaamua nimwachishe.
Kwa hiyo kuna tofauti kidogo toka ulipomwachisha mpaka sasa hivi?
Hamna tofauti, tofauti kubwa kwa kuwa anaendelea kukua ndo tofauti.
Kwa sasa mtoto unampa vyakula gani au vyakula vya aina gani hasa?
Anakunywa asubuhi saa 4, anakunywa chai, atakula hiyo hiyo, akinywa chai atakunywa uji, itafika chakula cha mchana saa 6 atakula, itafika jioni saa 12 anakula, basi anaenda kulala.
Umepata wapi ujuzi?
Ujuzi huu.
Umeupata wapi ujuzi?
Mwingine tunajifunza kliniki, mwingine tu unauchukua mtaani kufuatana na mazingira unayoishi.
Kliniki ulichukua ujuzi gani?
Kliniki nilichukua ujuzi kwa mtoto anatakiwa ale mara 6 kwa siku.
Na mtaani?
Mtani ndo mwingi, muda wote ukipata embe mpe, chungwa mpe. Muda wote mtoto anatakiwa ale akiacha kunyonya muda wote. Madamu tu yeye ana uwezo wa kumudu kula.
Ni mazungumzo ya mwandishi wetu Amani Mbilo na Mama Bright kutoka huko Mbeya, moja ya mikoa yenye asilimia 50 ya watoto wenye udumavu kwa mujibu wa takwimu kutoka wizara inayohusika na afya na maendeleo ya watoto.
Hata hivyo, Yusuf, bado kuna haja ya kuangalia mtindo wa sasa wa lishe na malezi ya mimba na watoto kwa kulinganisha na ilivyokuwa miaka ya nyuma, wakati huo udumavu ukiwa na kiwango cha chini kabisa.
Kuhusu hilo, Amani Mbilo tena anarejea hapa, safari hii akiwa na ushuhuda wa bibi huyu wa miaka 60, Ambele Kiamba, mwenyeji wa mkoa wa Mbeya, anayesema wakati huo vyakula vya asili vilipewa kipaumbele katika lishe ya mtoto na mama mjamzito.
Watoto wa sasa wanazidisha sana mafuta wakianza kukaanga. Sisi tulikuwa tunatumia sana nini? Karanga kwenye mboga na nini, hata kuku hii kama tumeipika hii kuku tunaweka hata maziwa yale fresh, hatuweki sana nini mafuta. Tulikuwa tunatumia sana maziwa ya ng'ombe ya kienyeji.
Kwa hiyo sasa, kwa mama mjamzito vyakula gani ambavyo hatakiwi kula?
Kama mjamzito, kama kande inaumiza. Haya mahindi ya kuchoma hayatakiwi.
Na mtoto anatakiwa aachishwe akiwa na miezi mingapi?
Miaka 2 si tulikuwa tunaachisha.
Lakini sasa hivi mbona imekuwa tofauti?
Mabadiliko labda ya Mungu, sielewi.
Mlikuwa hamtumii yale maziwa ya dukani?
Twatumia kuku juu. Tukutumia twatumiaga ng'ombe. Jirani je ni ng'ombe hapo, utibwe umwana kuno akukamilika.
Asante Amani Mbilo. Taarifa hii inatufanya kama Haba na Haba kufikirisha akili kuhusu jitihada zinazofanywa kwa ngazi zote kukabiliana na udumavu nchini.
Msikilizaji, kumekuwa na jitihada nyingi sana za kukabiliana na udumavu wa mwili na akili hapa nchini Tanzania ili kujenga taifa lenye watu wenye afya bora.
Utoaji wa elimu ya lishe kwa mama mjamzito kupitia kliniki zao ndio jitihada ya wazi inayoonekana ikichukua nafasi kubwa kwenye mapambano dhidi ya udumavu.
Kujionea elimu hiyo inavyotolewa na msingi wake kwa mama mjamzito, tuelekee mkoani Manyara kwa mwandishi wetu Faraja Samo. Yeye ametembelea moja ya kliniki za mama wajawazito na hii ni taarifa yake.
Hapa naona kina mama takriban 25 hivi wakiwa wameketi kusubiri huduma ya kliniki. Inasemekana akina mama hao hupata maelezo mafupi kila wafikapo kliniki. Je, vipi kuhusu lishe? Mtaalamu wa lishe tayari anaingia kuzungumza na kina mama hawa.
Lishe ni mchanganyiko wa vyakula vyenye virutubishi mbalimbali ambao vinajenga mlo kamili.
Na sasa msikilizaji, baada ya kuweza kusikia sauti hiyo ya mtaalam akiendelea kutoa elimu ya lishe, nazungumza na akina mama wawili hapa waliohudhuria kliniki. Mmoja anaonekana akiwa na mtoto na mwingine hapa anaonekana ni mjamzito. Mama, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Emma Ernest, ni mama watoto watatu.
Mama, kwa nini uko hapa?
Niko nimemleta mwanangu kliniki.
Umeanza lini kuja hapa kliniki?
Tangia nikiwa ujauzito na mpaka sasa na mtoto wangu ana miezi 3.
Ni nini ambacho mpaka hivi sasa mmefundishwa kuhusu utapiamlo na udumavu?
Tumefundishwa kumnyonyesha mtoto miezi 6 bila kumpa chakula cha aina yoyote na kuhudhuria kliniki kwa ajili ya kupata watoto chanjo.
Kwa mazingira ambayo unaishi, unafikiri hayo ambayo mnafundishwa yanatekelezeka?
Kwa mimi naweza sema yanatekelezeka, lakini kwa jamii yetu nzima unavyojua, kama kipindi hiki ni kipindi cha kilimo cha maharage. Sasa wamama wengi wanakuwa wako shambani, muda wa kumnyonyesha mtoto unakuwa mdogo, anapewa chakula kabla ya umri huo.
Sweta kubwa, viatu punguzeni, alafu tukishamaliza unamrudishia nguo zake.
Kutokana na mtaalamu wa lishe kuendelea na zoezi la kutoa huduma ya kliniki kwa akina mama hapa, inanilazimu kuzungumza na nesi ambaye yuko hapa mbele yangu. Unaitwa nani?
Naitwa Oliver Tembo, inchaji wa RCH.
Baada ya kuja hapa kina mama, mnawaambia nini kuhusiana na swala hili la lishe?
Tunawapa elimu kwamba watoto wanatakiwa wanyonyeshwe kwa muda wa miezi 6, kwa sababu mtoto asipopata hivyo anakuwa mdumavu. Wanaokuja mara nyingi ni kina mama. Wanaume wanasema kliniki toka mwanzo ni ya mama na mtoto, lakini tunaendelea kutoa elimu kwa sasa hivi kliniki ni ya baba, mama na mtoto.
Na sasa anazungumza na mama hapa ambaye yeye kwa muonekano ni mjamzito. Unaitwa nani mama?
Naitwa Pelagia Paulo kutoka Nasei.
Leo mmeambiwa nini katika kliniki?
Tumefundishwa juu ya lishe bora kwa mama mjamzito na watoto.
Elimu hiyo inakusaidiaje wewe?
Kujikinga dhidi ya maradhi na magonjwa mbalimbali.
Asante Faraja Samo kutoka mkoani Manyara.
Ni juzi juzi tu hapa ndio tunagundua kwamba lishe ni swala mtambuka. Tumekosea.
Utasikia taarifa hii punde tu, lakini kwa sasa nikukumbushe tu msikilizaji kwamba leo tunaangazia kuhusu udumavu nchini Tanzania, tukihoji jitihada gani mpya na za ziada zinahitajika ili kupunguza au kuondoa kabisa tatizo la udumavu nchini Tanzania.
Tutumie ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Halima Kasim atasoma ujumbe wako hapo baadaye.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Msikilizaji, tatizo la udumavu nchini Tanzania linaonekana kuhitaji jitihada mpya ama za ziada kutokana na zilizopo kuonekana kutosaidia sana kushusha kiwango cha tatizo hilo.
Serikali kupitia kwa kaimu mkurugenzi wa taasisi ya chakula na lishe Tanzania, Dr. Jocelyn Kaganda, inakiri kuteleza mahali fulani hivi licha ya tatizo la udumavu kupewa kipaumbele. Hapa Kaganda amezungumza na mwenzetu Halima Kasim.
Tumetoa kipaumbele sana. Ukiangalia katika polisi yetu, sera ya chakula na lishe, udumavu ni kipaumbele. Ukiangalia katika mkakati wa lishe wa kitaifa, udumavu ni kipaumbele. Ukiangalia taasisi ya chakula na lishe iko chini ya Wizara ya Afya. Ukiangalia hata kwenye mpango mkakati wa 4 wa afya, udumavu ni kipaumbele. Kwa hiyo tumeweka katika hii mipango yetu yote tuweze kutatua hili tatizo la udumavu kwa pamoja.
Jitihada gani za wazi ambazo mnazifanya kupambana na tatizo hili?
Serikali inatambua kupambana na udumavu ni swala mtambuka. Kwa hiyo hapa nchini kwanza tunahamasisha tabia nzuri katika ulishaji wa watoto wadogo kuanzia 0 mpaka mtoto anakuwa. Jitihada hizi zimeanza siku nyingi, lakini kuna mahali ambapo labda tulikuwa tunakosea, tunaona ushukaji wa udumavu unakwenda polepole. Kwa hiyo kuna mipango kwa akina mama kwa mfano ya kuwapa vidonge vya madini ya chuma ili waweze kuwa na damu ya kutosha wanapojifungua. Tunafahamu wamama wanapofariki na damu yenyewe haipo, kwa sababu jamii yenyewe tunayoiomba damu haina damu ya kutosha.
Kwa mfano tukiangalia miaka miwili iliyopita, budget kwa ajili ya lishe ilikuwa ni asilimia 0.2. Budget inayotengwa kwa ajili ya masuala haya mnaweza kwenda nayo sawa, inajitosheleza?
Bajeti hii haitoshi. Kwa hiyo kwa kiasi kidogo ambacho tumekuwa tukiweka, hicho unachokisema, tumeweza kupunguza kiasi. Kwa hiyo kwa ujumla haitoshi. Tunashukuru serikali imetoa wito, kwa mfano kwa mwaka huu 16-17 imesema halmashauri zote zitenge angalau shilingi 500 kwa mtoto chini ya miaka 5.
Hili la halmashauri kutenga shilingi 500 ni jitihada mpya itakayochukua nafasi pia kukabiliana na udumavu.
Kama itatekelezwa kwa kiwango inachopaswa, huenda ikashuhudiwa matokeo fulani vya kupunguza kwa tatizo hilo. Lakini hapa Dr. Kaganda ana wasiwasi pia wa kuendelea kupoteza maisha ya watoto wengi zaidi pamoja na mamilioni ya fedha kama hakutakuwa na msisitizo wa kutekelezwa kwa jitihada za kupambana na udumavu huu unaozungumzwa hapa.
Kwa miaka 20 ijayo, tusipoangalia hili swala la udumavu, tutapoteza watoto karibia 580,000. Tusipofanya hivyo kwa watoto wenye utapiamlo kwa ujumla, kwa mfano upungufu wa madini joto ambao unatupelekea kuwa na watoto wenye udumavu wa kiakili na kimwili, tutapoteza watoto 1,730,000 kama hatufanyi kitu. Lakini na uchumi wetu pia utashuka. Wataalamu wametufanyia mahesabu haya kwamba tutapoteza dola za Kimarekani milioni 3,898 kwa ajili ya kutoshughulikia udumavu.
Tunakosea wapi hasa?
Hatukuweza kutoa vipaumbele kwa vijana wa kike na wamama wajawazito. Ndo wao wanakuja kutoa watoto ambao hawa wana udumavu sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ni mahali pamoja ambapo nadhani tulikosea. Lakini pia hatukuweka kipaumbele sana kwenye huduma za mtoto anapozaliwa. Ni juzi juzi tu hapa ndio tunagundua kwamba lishe ni swala mtambuka. Tumekosea kwa sababu inabidi tumjenge yule mtoto tangia yuko kule shule kwenye primary, ajue anapokuwa anapaswa kuwa nini na haya matatizo yakoje. Zamani mnakumbuka kulikuwa kuna wimbo unaimbwa, kuleni kuku Mayai, mboga, samaki, maziwa, eh?
Hayo unayoyataja yote serikali inayaona, lakini
Serikali inayaona, lakini kama nilivyosema, swala hili ni swala mtambuka. Kwa kweli tutakuwa tumesaidia watu wengi sana.
Ni kaimu mkurugenzi wa taasisi ya chakula na lishe Tanzania, Dr. Jocelyn Kaganda akikamilisha mazungumzo yake na mwenzetu Halima.
Mary, baada ya mazungumzo ya kaimu mkurugenzi wa taasisi ya chakula na lishe na taarifa nyingine ambazo zimesikika hapa, nina maswali lukuki ya kuuliza hapa.
Uliza.
Kwanza, matumaini yapo ya kupunguza au kuondoa udumavu nchini Tanzania? Hilo la kwanza. Na ina faida gani kwa mtu mmoja mmoja na taifa kama udumavu utapungua? Na mwisho, ni nini kinaweza kufanywa tofauti na sasa hivi kama jitihada mpya ama za ziada kulikabili tatizo hili? Ndio maswali yangu ya msingi kabisa hayo.
Nimeyasikia Yusuf. Na kujibu maswali hayo, Haba na Haba imezungumza na mmoja wa maafisa waandamizi kutoka taasisi ya Save the Children nchini Tanzania. Wao wamekuwa na miradi mingi ukiwemo wenye lengo la kuhamasisha uboreshaji wa lishe kwa watoto chini ya umri wa miaka 5.
Naitwa Moke Magoma, ni mtaalamu wa afya na lishe. Inafahamika karibu 45% ya vifo vya watoto wote chini ya miaka 5 duniani inachangiwa na lishe duni, na kwa Tanzania tuna karibu watoto 100,000 hufa kila mwaka, watoto chini ya miaka 5. Tukiweza kuongeza udumavu, tutaweza kuchangia kwa kiwango kikubwa katika juhudi za kupunguza hao watoto wanaofariki. Matumaini yapo, matumaini yapo. Kwa miaka ya karibuni ili tatizo limeangaliwa katika upana wake, na hata katika malengo yale ya milenia kulikuwa na sehemu inaongelea lishe ya mtoto, na iwe kwa mtu mmoja iwe kwa nchi, faida ni kubwa tukiweza kuliangalia ili suala la udumavu wa watoto chini ya miaka 5 kwa stahiki yake. Na kuna njia mbalimbali zinazoweza kutumika kujaribu kuliangalia suala hili na kulitafutia ufumbuzi. Njia zote hizo zinajulikana kwamba mtoto anapozaliwa aweze kunyonya mapema. Inashauriwa katika saa la kwanza baada ya kuzaliwa au ameshaanza kunyonya, na anyonyeshwe kwa miezi 6 ya mwanzo maziwa ya mama tu, na kunyonya kutakapokoma aweze kupewa vyakula vinavyostahili ili kumwezesha kukua.
Nafikiri maswali yako yamepata majibu kutoka kwa watu hawa Save the Children.
Nashukuru kwa kiwango fulani imepata majibu. Lakini sasa hivi Halima Kasim anakusomea ujumbe wako msikilizaji ambao umeutuma kwenye mitandao yetu ya kijamii, tukikuhoji jitihada gani mpya na za ziada zinahitajika ili kupunguza au kuondoa kabisa tatizo la udumavu nchini Tanzania.
Sombi Mtemi wa Singida, Tanzania anasema cha kufanya kuondokana na tatizo la udumavu kwa watoto, hasa wazazi wapewe elimu ya kutosha katika chakula kwa watoto wanachotakiwa kuwapa, kwa kuwa wengi hawajui, wanaenda tu hivyo hivyo. Richard Charles James Poyo kutoka Iringa, Tanzania anasema natambua lishe bora, afya bora ni moja ya vitu ambavyo wanajamii wengi wa Kitanzania hawavithamini. Ramadhani Kata Hamza kutoka Kagera, Tanzania anasema mimi naona kitu cha kufanya ni kuwalisha vyakula vizuri na vyenye virutubisho watoto wote, na ndipo tutaondokana na tatizo la udumavu.
Asante sana Halima, na kwa ujumbe huo tumehitimisha makala ya Haba na Haba leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Jina langu ni Mary Goret Richard na ulikuwa hapa na mwenzangu pia Yusuf Mazimu. Asante sana na kwa heri kutoka hapa. Tukutane wiki ijayo.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.